Usishindane na muombaji, utaingia aibu. Je, wewe unaomba, unafunga, unamlilia Mungu kabisa kisawasawa kwa maombi? Hupaswi kuogopa, hakuna anayeweza kushindana na wewe. Ndiyo narudia kwamba usishindane na muombaji, utaingia aibu. Leo wakati ninafanya tafakari nikakutana na fungu la Ufunuo sura ya 5 mstari wa 8. Nitakusomea alafu utashangaa pamoja na mimi. Huenda hata wewe hujawahi kulitafakari fungu hili. Biblia inaandika inasema, hata alipokitwaa kile kitabu, hao wenye uhai wanne na wale wazee 24 wakaanguka mbele ya mwana kondoo. Kila mmoja wao ana kinubi na vitasa vya dhahabu vilivyojaa manukato ambayo ni maombi ya watakatifu. Haleluya! Kumbe mtakatifu duniani anapopiga magoti kuomba kwa Bwana, vitasa vya wazee 24 mbinguni na wenye uhai wanne vinajaa manukato ambayo ni maombi ya mtakatifu duniani. Nini nataka kukuambia? Kumbe ninapoomba kwa dhati duniani, unapoomba kwa bidii duniani, unaunganisha ibada yako na ibada ya mbinguni. Kwa hivyo Mungu anahitaji maombi ya mwanadamu duniani ili ibada mbinguni ikamilike vizuri. Umewahi kuwaza hilo ya kwamba kumbe maombi yako ni ibada ya mbinguni? Kwa hiyo kamwe muombaji hawezi kuchezewa kwa sababu ibada yake na ibada ya Mungu vimeungana mbinguni. Leo natamani kukwambia jambo hili. Kila unapopiga magoti kuomba, huwa kuna sentensi ambayo huwa tunaisema, Baba mapenzi yako yatimizwe. Sentensi ya Baba mapenzi yako yatimizwe ni kuruhusu Yesu apokee ombi lako, alifanye kuwa la kwake, alipake utakatifu, alivalishe vazi la utakatifu, kisha akalipresenti mbele ya Baba yake ya kwamba nina haja na hili. Si sasa wewe una haja, mwanangu amekwisha kuniambia, kwa hiyo imeshakuwa ni haja yangu. Ombi lako linageuka kuwa ombi la Yesu. Hapo ndipo analiwekea utakatifu wa mbinguni. Ndio mapenzi ya mbinguni na mapenzi ya duniani yanawekwa kwenye alignment. Yanawekwaje kwenye alignment? Ndio nataka kukwambia siri hii. Umeomba ya kwamba ujenge hospitali na Mungu ni mwaminifu, amekutia nguvu ya kwamba na kukupa kibali ya kwamba mwanangu utajenga hospitali. Wazo lako la mwanzo la kujenga hospitali ilikuwa ni uinue kipato, lakini baadaye ufanye kazi ya Bwana. Sasa Mungu anapolichukua ombi lako kutoka kwa Yesu mwenyewe, Baba analichukua ombi kutoka kwa Mwana, halioni tu kama ombi lako peke yako. Hapo ndipo Yesu anafikiria ya kwamba okay, mwanangu ameomba kujenga hospitali. Kwa hiyo Mungu anaanza kuunganisha na maombi ya watakatifu wengine duniani ili kuyaunganisha na maombi yako. Ndiyo maana nimekuwa nikikwambia ombi lako halipaswi kuwa na ubinafsi, linatakiwa kuwa ombi ambalo lengo lake ni kuwabariki wengine pia. Kwa hiyo ombi lako la kutengeneza hospitali, Yesu anapolikubali na kulipokea kwa dhati, analiunganisha na maombi ya watakatifu wengine. Kumbe kuna daktari mahali fulani, kumbe kuna mfamasia mahali fulani, kumbe kuna nesi mahali fulani, kumbe kuna mtaalamu wa maabara mahali fulani, kumbe kuna mtaalamu wa kukeep records mahali fulani ambao wameomba ili wapate ajira. Ni waombaji kwa ajili ya kupata kazi. Sasa yanaunganishwa maombi. Wewe unawaza kujenga hospitali, Mungu anajibu maombi ya wengine kupata kazi kupitia hospitali yako. Lakini haishii hapo. Kuna walimu wengine ambao wataingia kufundisha. Haishii hapo. Kuna mama ntilie mwingine naye atakuja kuwekeza hapo hoteli yake ili wanafunzi wale tayari amekwisha kujipatia kipato. Sasa unaanza kuona ukubwa wa ombi lako. Ndio nakwambia muombaji kamwe hawezi kutikiswa, na ukishindana na muombaji utaingia aibu. Na tunachomuomba tu Mungu ni kwamba kama wewe ni mtu wa wivu kwa watu wanaoomba, tunakuombea kwamba Mungu akupe maisha marefu ili uone ambavyo watafanikiwa mbele ya macho yako na baadaye umtukuze Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo sasa unaweza ukapata picha unapoomba ombi lako, sio ombi kwa ajili yako peke yako, ni ombi ambalo linaunganisha dunia. Na kwa wale ambao mnasimama kwa ajili ya familia zenu, inakuwa ni ombi kwa ajili ya kusimamisha familia, baadaye ni ombi kwa ajili ya kusimamisha taifa. Ndiyo maana Mungu anamthamini sana mdhambi anapopiga magoti ya dhati kwa kuomba.
Lakini utakumbuka pia hata kwa Ibrahimu. Ibrahimu yeye anaona kwamba Sara hazai, anataka mtoto. Lakini Mungu anapolichukua ombi la Ibrahimu la kupata mtoto, haishi tu kupata mtoto. Mungu yeye anaona taifa la Israel, anaona Yesu akizaliwa katika taifa la Israeli, anaona mwanadamu akikombolewa. Kwa hiyo ombi la Ibrahimu kupata mtoto, Mungu anapoliwekea hitaji la kimbingu linakuwa amplified, linakuwa ni hitaji ambalo mbingu zenyewe zinalitaka. Kwa hiyo Ibrahimu anaparangana wakati mwingine kutafuta kuingia katika udanganyifu na Sara, wanaingia kwa Hajiri na kumpata Ishmael. Lakini Mungu anasema si ombi ambalo nimeliunganisha na Mungu, hilo ni nguvu yako ya kibinadamu. Hivyo ndivyo tunavyoomba. Hata Yakobo anapoomba, Bwana anamng'ang'ania, Bwana anang'ang'ania baraka za Bwana. Bwana ana amplify maombi ya Yakobo, si tu kwa ajili ya jiwe kuweka mto hapo peke yake ama kumfikisha Yakobo salama ili atoe sehemu ya 10. Hapana, Mungu ana amplify ya kwamba Yakobo, si hilo tu, ni zaidi ya hapo. Hili jiwe ambalo umelilalia litajengwa kanisa Ebeneza, mahali ambapo watu wataleta haja zao. Na mwisho ni nini? Watu wamepata ajira kutokana na hospitali yako, watu wamepata kazi nyingi kutokana na hospitali yako. Mwishoni wanaenda kumtolea Mungu zaka na sadaka, na kazi ya injili inasimama. Kwa hiyo ombi la mdhambi ambalo Bwana anasema lazima lisikie ni pamoja na kuliconnect na mahitaji ya kimbingu. Kwa hiyo usichoke kuomba, hakuna mtu anaweza kukuangusha kwa sababu wewe umeamua kujiweka wakfu kwa maombi. Lakini pia ndio unaona Ezekieli anasema, kitabu cha Ezekieli sura 47 mstari wa 12 ya kwamba utamea kando ya mto, tena upande huu na upande huu, wewe utamea na majani yako hayatanyauka wala matunda yako hayatapukutika, kwa sababu utatoa matunda mapya kila mwezi, na majani yako yatakuwa ni dawa na matunda yako yatakuwa ni chakula. Maana yake ni nini? Wewe ni daraja. Unapokuwa mwombaji, umebeba taifa, umebeba jamii, umebeba familia, umejibeba wewe mwenyewe pia. Lakini kila Mungu anapokubariki, hakikisha kwamba wewe matunda yako yanafaidika kwa wengine, kuwapa chakula pia. Watu wenye njaa watakuja kwako, watapata chakula. Watu wenye magonjwa watakuja kwako, watapata majani yako ambayo yatakuwa ni tiba. Kwa hiyo hii inakufundisha kwamba unapopokea, kumbuka pia kutoa kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Mungu akubariki sana unapojisajili kuwa mwombaji. Na nikukumbushe tu ya kwamba kwa sababu umeamua kujenga kwa mwamba wa Kristo, maji yako daima yatatoka patakatifu, mito yako ya baraka haitakatika, itatiririka miaka yote, iwe ni mvua, iwe ni jua, iwe ni kiangazi, iwe ni masika, usiku na mchana utabubujika maji ya baraka, kwa sababu umejenga ama unatumia maji ya mahali patakatifu. Mungu akusaidie. Ngao yako ni nini? Maombi. Jifunze kuwa mwombaji. Usishindane na mwombaji. Mtu anapokuambia nimetoka kwenye maombi, ametoka kwenye ibada na Mungu wake. Mungu akubariki sana. Usisahau kuomba.